Wito wa ushirikiano baina ya wizara yake, Wizara ya Kilimo, ili kutoa mbegu zenye ustahimilivu wa kiangazi. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Askul alisema kuwa mbegu aina hizo zitakuwa muhimu kwa kustahimili makali ya mabadiliko ya hali ya anga na kuhakikisha utoshelevu wa chakula. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, wakulima wa mpunga pia wametakiwa kujisajili ili kufaidi kwa mpango wa kuuza mazao yao kupitia asasi za umma.
Huku taifa likikabiliana na athari ya mabadiliko ya hali ya hewa yanayochangia kudorora kwa mazao, serikali sasa imetoa pendekezo la ushirikiano baina ya wizara mbalimbali kuzalisha mbegu zitakazostahimili makali hayo. Waziri wa Afrika Mashariki na Maeneo Kame Beatrice Askul akielezea umuhimu wa asasi za serikali kushirikiana ili kufanikisha kilimo katika kaunti 18 zilizoko chini ya ukanda wa Maziwa Kuu.
Hii sehemu inahitaji mambo ya mchele ipate market yake. Pia tuseme kuna hii dikes inafaa iwekwe ipunguze makali ya maji inapotembea. Pia mambo ya maji boreholes, kama kuna mali inahitaji maji kuchimbiwa, hiyo ni majukumu yetu kwenu.
If at the moment we are harvesting around 2.5 tons per acre, now with the quality variety of rice, we are able to harvest around 3 tons per acre. And then number two, also to ensure that we get resilient seed varieties, those that can survive in this particular region.
Katika ziara yake kaunti ya Kisumu mwezi Septemba, Rais William Ruto aliidhinisha rasmi mashine ya mpunga yenye uwezo wa kusiaga tani 4 kwa saa moja. Mashine hiyo inamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya LBDA, huku mamlaka hiyo pia ikipaswa kutafuta soko ya mchele kwa manufaa ya wakulima.
And I want to assure farmers that we have enough market. They just ensure that as soon as they harvest, they send a word to us so that we get to know the quantity that is available here.
Kwa sasa, taifa la Kenya linazalisha tani 230,000 za mchele kila mwaka na kutegemea uagizaji wa zaidi ya tani 700,000 ili kutosheleza hitaji la kitaifa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na baada ya taarifa hiyo ya Laura Otieno, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.